Soma na ninajua ninachokiongea. Wewe unapotosha jamii. Nataka nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe. Hivi ni vyeti vyangu vya shule tu za Biblia. Cheti cha kwanza, 1, 2.
Hii ni zamu yako Mchungaji Emmanuel Ezekieli, kutokana na ushauri ulioutoa na maonyo kwa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini nataka nikwambie kwamba wote mnaozungumza habari za Mchungaji Mwakipesile hamjafikia levo yake. Yule yuko kwenye kozi za juu zaidi ya kozi mlizonazo za imani. Umezungumza na kutukuza habari ya vyeti, kwamba umesoma, kwamba una vyeti mbalimbali, lakini nataka nikwambie kweli ya Mungu kwamba teolojia haijawahi kufunua ukweli wa mapenzi ya Mungu. Funua teolojia haijawahi kufunua siri ya kumjua Mungu na kufanya mapenzi yake. Nikupe mfano. Sauli ambaye baadaye aliitwa Paulo alikuwa mwanateolojia zaidi yako na zaidi ya wachungaji wa namna yako, lakini alifanya mambo ambayo yalikuwa yanamuongoza kwenye jehanamu ya moto. Sauli. Ndiyo maana neno la Mungu linasema, yeye asikilizaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili kama Mchungaji Mbarikiwa, akili zake hazitokani na teolojia kama ambayo wengi mnaipata na kuitukuza kwamba ina maana yoyote. Teolojia ina mambo yake. Mimi pia nimesoma, naitwa mchungaji na mwinjilisti Wilson Mayani. Nimesoma chuo cha Wakorea pale Morogoro, nimesoma chuo cha OHM pale Dar es Salaam Ubungo. Ninajua siri ya teolojia, ninajua tunachokitafuta teolojia. Tunachokitafuta teolojia hakina ufunuo kama huu ambao aliyesikiliza na kuyafanya maneno ya Mungu anaweza kawa na akili kama inavyotajwa katika Biblia. Kwa hiyo ndio maana ili ujue kwamba teolojia haifunui akili halisi ya kumjua Mungu na mapenzi yake, angalia wachungaji walio wengi walio katika madhehebu mbalimbali, teolojia ambayo wanazidi kuisambaza ndani ya waumini wao ni teolojia ya kujitafutia sadaka. Ndio maana unaona yameanzishwa majumuiya, na ndani ya hao majumuiya kuna taratibu za utoaji sadaka. Hawafundishi kitu kingine kama hiki anachokifanya Mchungaji Mbarikiwa, bali wako kwenye taratibu. Mtu ambaye hajafuata taratibu zao wanamtangazia, hatutakutenga, hatutakuhudumia, hatutakupatia hiki na hiki. Hiyo siyo teolojia ambayo Mungu amewapatia wachungaji ili wakayasambaze kwa waumini wao. Teolojia ambayo Mungu anaitaka ni kama hii ambayo Mchungaji Mwakipesile anaitumikia, anaihubiri. Ndiyo maana kila anachokihubiri ni kitu kinacholeta afya kwenye nchi. Kwa hiyo maonyo yako hayo ni ufunuo wa mwili na damu. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua, ndiyo maana tunakoelekea ni kubaya sana kwa watumishi wa Mungu walio mfano wako. Ni kubaya sana. Nikupe siri moja ambayo wengi mmeikataa kwa makusudi, kwamba kila mwamini wa kweli, awe mchungaji au muumini wa kawaida, anaamini uko utawala wa Yesu hapa duniani wa miaka 1000. Uko utawala wa Yesu. Na huo utawala wa Yesu wa miaka 1000 hapa duniani ni utawala ambao hakuna mtawala mwingine katika dunia hii ambaye atakuwa mtawala kwenye taifa lolote, bali Yesu ndiye atakayekuwa anatawala katika dunia hii pamoja na watakatifu hawa ambao sasa hivi ninyi mnaona wako wanakosea, wakati wanauakisi utawala wa haki. Kwa nini Yesu atakapotawala miaka 1000 hakuna rais yoyote, hakuna mfalme wowote katika dunia hii atakayetawala pamoja na yeye, ila atakuwa yeye na watakatifu wake? Ni kwa sababu yeye ndiye mtawala wa haki. Sasa tusipoanza kuakisi huo utawala kwa gharama yoyote, tusipoanza kusema hapana, utawala ambao Mamlaka zilizotoka kwa Mungu ambazo ni serikali zimeagizwa na Mungu ni utawala wa kutenda haki, ni utawala wa kukomesha dhuluma, ni utawala wa kukomesha hujuma. Tusipokemea, tusipoanza kuakisi utawala ule, hatutauingia, hatutauingia. Lakini jambo lingine la pili ambalo nataka niwathibitishie wote ambao mko mnainuka juu ya mchungaji Mbarikiwa na kanisa lake ni kwamba kila alilolizungumza liko sahihi. Siku moja Yesu aliwaambia wanafunzi wake akiwa yuko katika ile bustani ya Gethsemane, akawaambia, shetani ametaka kuwapepeta kama ngano, lakini mimi nimewaombea ili imani yenu isitindike. Petro akajaribu kusema kwamba mimi wajapo kunguaza wote, mimi sitakunguaza, tutakuwa pamoja na wewe. Yesu akamwambia, wewe mwenyewe unayeonekana kana kwamba unafahamu utanikana mara tatu kabla jogoo hajawika. Kwa hiyo Yesu alikuwa na siri ya kila mwanafunzi, alikuwa na siri ya kila mtume pale, alikuwa na siri ya udhaifu. Ndio maana Petro alipojaribu kubishabisha akamweka wazi, akamwambia utanikana mara tatu. Sembuse hawa wachungaji tulionao ambao wako kifedha, swala Mbarikiwa kufungwa wanaliona ni jipya. Kufungwa kwa Mbarikiwa tunakoelekea, anainuliwa kuwa mtu mkubwa katika nchi ya Tanzania. Kufungwa ndiyo njia ya Yesu, kwa maana giza na nuru havina namna ya kukaa pamoja. Kwa hiyo alichokisema hata juu ya wachungaji hawa ni sahihi, ni sahihi, wala hajakosea. Kama Yesu alijua siri ya kila mtume ambaye yuko pamoja na yeye, alijua. Na wale waliojaribu kujiweka kimbelembele akawafunulia, akawaambia nyie mtanikana, mtanikana. Na katikati ya purukushani ile kila mtu alikimbia, kila mtu alitoroka akamwacha Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na uwezo wa kufunua kila siri ya kila mtume atakachokifanya wakati ule wa mateso. Ninyi mnasema anatakiwa kae kimya, mnaanza kurudi nyuma. Kanisa sio kitu cha kawaida. Kanisa halijawahi kurudishwa nyuma na kitu chochote. Hakuna nguvu, hakuna silaha, hakuna mamlaka ya kuirudisha kanisa. Ndiyo maana neno la Mungu linasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao wakaa milele hautatikisika. Tena Mungu anatoa mfano juu ya Yerusalemu. Yerusalemu wamejitahidi kuiteka kwa namna mbalimbali. Iko miji ya aina mbalimbali ambayo mpaka dakika hii haipo. Lakini kwa sababu Yerusalemu inaindicate Mungu, inaashiria Mungu, itadumu vizazi na vizazi kuwa Yerusalemu mji wa Bwana. Ndivyo walivyo watakatifu kama akina Mbarikiwa, ndivyo walivyo wacha Mungu kama akina Mbarikiwa. Hao wanapoguswa ni Mungu anaguswa kwenye mboni ya jicho lake, ameapa kushughulika. Hivyo ndivyo tulivyo. Nataka niwahakikishie wote ambao mko mnafanya vita na mtumishi huyu, hatujaanza kutumia mamlaka za Elia, hatujaanza kutumia mamlaka za Daudi. Tunaelekea huko. Imani sio upumbavu. Imani sio upumbavu. Katika nyakati hizi za mwisho, hawa kina Mbarikiwa ni mbegu inayozalisha mizeituni miwili ambayo kila atakayetaka kuwadhuru moto utatoka katika kinywa chake na kuwateketeza. Hivyo ndivyo lilivyo kanisa. Ndiyo maana Yesu akasema, kwa kuwa umenigundua mimi ni nani, na kuambia wewe uliyenigundua ndiwe Petro, ndiwe mwamba, nami nakuambia nitajenga watu wanaonitambua kama hivi, wala milango ya kuzimu haitawashinda. Hakusema maneno hayo bure. Alisema maneno hayo kwa sababu alijua anachokiacha duniani, anaacha mwali wa moto. Huko ndiko tunakoelekea kwenye nyakati za mwisho. Yesu alishamaliza ukombozi, alishajenga ufalme. Kwa hiyo unapogusa mwana wa ufalme hauko salama. Ndiyo maana kama wana akili walioko wanaomtesa Mbarikiwa, wapambane na nabii ambazo zimetimia, wazuie nabii. Nabii zinaendelea kutimia mpaka sasa. Tunaendelea kusema wako viongozi, saa inakuja na saa ipo ambazo viongozi dhalimu watalia hadharani kwa sababu ya kunyang'anywa madaraka na wale walio watumaini. Kwa hiyo wewe mchungaji Ezekieli, na kuonya wewe ukae kimya. Hawa watu sio levo yao. Hawa watu wako kwenye kozi za juu, hujafika huko. Ni vizuri ukae kimya ujifunze.
Mungu anafundisha watu, watumishi wake, kwa njia ya kuwapitisha kwenye tanuru la moto. Watakapotoka kule watakuwa wameng'aa kama dhahabu. Hivyo ndivyo tulivyo. Tuna siri ya uzima, tuna siri ya ushindi. Ndio maana Yesu anajitokeza kwa Yohana katika kisiwa cha Patmo, anamwambia usiogope, usiogope. Anatokea kwa namna ya ajabu zaidi hata ya wale wanaowatesa. Anatokea kwa namna ya ajabu zaidi ya wafalme waliokuwa wanataka wawaabudu. Ninyi mnaoogopa ogopa na kujirudisha nyuma, ninyi sio nuru. Yesu hakusema ninyi ni nuru ya ulimwengu bure, alisema ninyi ni nuru ya ulimwengu, akijua maana yake. Kazi yetu ni kuangaza, hatuangalii sura ya mtu. Na saa inakuja ambayo tutathibitisha, tutatoa ushahidi wa jinsi ambavyo tunatumia mamlaka ya Eliya, mamlaka ya Elisha, mamlaka ya Daudi mbele ya Goliath. Tumekwisha kutumia, tunafahamu, tunajijua ni akina nani. Saa ipo na saa inakuja. Na kuonya ukae kimya, ewe mchungaji Ezekieli, kwa maana hawa watu si level yako. Hawa watu wako kwenye viwango vya juu. Hawa watu ni chembe ya haradali nchi ya Tanzania kuwa kundi la mwana kondoo. Naitwa mwinjilisti na mchungaji Wilson Mayani. Namba yangu ni 06 26 87 92 55. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Uzima Media TV, usiache kusubscribe, kushare na kucomment ili kupata video zinazoendelea kutokea, ili upate kujifunza na kuwa na hadhari ya mambo yanayoendelea. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.
Sasa kanisa la Mungu limekosa nafasi ya kweli ya ushauri, kuishauri serikali, kushauri wenye mamlaka, kushauri watu wa hali ya chini, kushauri watu wote. Zaidi ya yote, kanisa linashauri sana watu wa chini, watu wa juu, wenye mamlaka, basi huambie Bwana awe pamoja nanyi, Mungu na akukumbuke na kutamkia baraka. Unakuta huyu fisadi, malaya wa kutupwa, yani mwizi, lakini Mungu awe pamoja nanyi, muuaji, Mungu awe pamoja nawe, neema ya Mungu iwe pamoja nawe, lazima utii mamlaka. Biblia inakwambia haya, tii mamlaka katika nini? Inakwambia tii mamlaka katika mema, maana hao watu wapo kwa ajili ya utumishi wa Mungu, na utumishi wa Mungu kwenye yepi? Kwenye mema. Kwa unakuta unaanza kuchukua ka kifungu ambako kata kudanganyisha mwenyewe kwa sababu tu ya tamaa zako ya kutaka fungu la 10, unashindwa kutengeneza kanisa piwa. Na ndio maana wameshtuka kuona Mbarikiwa yaani ibada zake vile zinavyokwenda. Akija jambazi yoyote, akija mwizi, akija mlevi, wanakuta anabadilika na mawazo kabisa, na sura na ngozi na akili inabadilika kabisa. Ndio maana watu wanaanza kuona wivu kwamba hapana, sio kwa mfumo kama hii. Anajifanya sana yeye ndo anaongea kwa ukali, anaongea kwenye, yaani anaongea mambo ya ajabu ajabu, matusi mengi. Sasa matusi gani? Matusi anayoongea yepi ambayo yamezidi Biblia ilivyoandika? Biblia inaposema mbwa mfu, kamwambia yule mbweha. Nini kinamfanya mtu afundishe kama mtu mwenye amri? Hicho kinachomfanya afundishe kama mtu mwenye amri basi ni maisha safi. Yale ndio nayo ni mtaji tosha wa kumsaidia mtu mwingine anayetembea kizembezembe na kusema haiwezekani. Sasa kanisa lenyewe tu ndani wamejaa wazinzi. Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa kwanza, yakini habari imeenea kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwa hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye, nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Hamsikitiki saizi, mnasema ameteleza bahati mbaya, eh? Mungu alisema acha magugu na ngano yakuwe pamoja. Acha magugu na ngano yakuwe pamoja duniani hapa, sio kanisani. Kanisa liko kwa ajili ya kutengeneza watu pia. Mtu uende na dhambi, ukishaenda na dhambi yako inayokutesa siku nyingi, mchungaji ana dhamana ya kukukalisha na kukupa njia ya kushinda zile dhambi, kwamba ufanye nini ili uweze kushinda. Na ndio maana mchungaji hupiga kona zote. Akifika kanisani atampa mtu njia ya kushinda dhambi, atampa kanuni za kushinda dhambi, atamwambia uombe hapa maana peke yako huwezi. Akimpa zile kanuni atamwambia sasa unahitaji kufanya kazi. Akimwambia unahitaji kufanya kazi, anaangalia nini kinamzuia huyu mtu asifanikishe kufanya kazi, nini kinamzuia. Ataenda huko atakuta pana migambo. Nyuma ya migambo pana nani? Pana sheria ambazo zimewekwa hazisapoti watu wafanye kazi vizuri.
Lazima aanze kushughulika na ile mamlaka kwamba sheria mlizoziweka, hizi sheria mnatungia maskini tu, nyie mnazivunja sana. Kwa lazima ashughulike kuanzia kule. Akishughulika na hao wanaozuia zuia watu wasiendelee, baadaye anakuja kumfundisha mtu hapa, usitoe rushwa. Sasa ebu kaa, angalia namna gani hapa unaweza ukavuka hivi. Kwa hiyo mtu wa Mungu yupo kwa ajili ya kutengeneza mavichaka mengi haya. Sasa Biblia inasema kwamba hamkusikitika. Mtu yupo anazini kanisani, hamsikitiki. Yaani mko busy tuna maisha yenu kwa sababu ya mafungu ya 10. Unaogopa huyo kwa sababu ni mkubwa, unaona hela itakimbia hii. 4, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu, mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Mwili unatakiwa uadhibiwe ili roho iokolewe. Huu mwili unatakiwa kununiwa ili ushinde kitu fulani, upate adhabu ili ushinde kitu fulani. Lakini unakuta unashindwa kuadhibu mwili wa mtu. Na ndio maana unakuta sisi hapa ukifanya vibaya tu, ukiona sura ya mzee unabadilika mpaka rangi. Kwa nini? Hataki kile kitu kibaya kiendelee kwenye maisha yetu. Na ndio maana unakuta kuzikuta kashfa za uzinzi ni shida, ni changamoto. Kwa nini? Kwa sababu yuko serious kutaka kutengeneza kanisa pure. Mstari wa 9 anasema, naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu. Maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia hii. Mnaosema yaacheni magugu na ngano, ingewalazimu kutoka katika dunia hii. Tupo kwenye dunia hii, Mungu ameacha magugu na ngano vikue kwa pamoja, lakini Mungu anataka tukabague wapi? Ubaguzi huu uanzie wapi? Anakwambia mstari wa 11, lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Mtu mtengeni, muondoeni katikati yenu. Mtu kama huyu msikubali mpaka kula naye. Nini? Ili mwili uadhibiwe, usirudie kufanya uovu. Ili roho iuishwe, roho iwe na hofu ya kutaka kutenda yaliyo mema. Sasa siku hizi imeshindwa kuadhibu mwili, kila mtu anajiona mimi, huwezi kunikemea mimi. Na kwa sababu ukishamkemea mtu anazira, anaondoka kanisani, hela zinapungua, basi li kanisa limekuwa chafu chafu chafu, halieleweki.